Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Azam inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Horseed kutokea nchini Somalia, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Azam kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limepatikana katika dakika ya 39 baada ya kazi nzuri iliyofanya na Salumu Abubakar Sure Boy kupiga pasi safi kisha Kader kukimbiza na kupiga shuti kali na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha Horseed, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Azam kinakuwa kimetinga hatua inayofuatia kombe hili la shirikisho barani Afrika. Na kwa upande mwingine wamepita kwa aggregate ya bao 4-1, ambapo mchezo wa kwanza Azam walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha timu ya soka ya Azam baada ya kufanikiwa kuitoa Horseed ya Somalia, sasa watakutana na kikosi cha timu ya soka ya Pyramids kutokea nchini Misri, na mchezo wa kwanza utafanyikia hapa hapa nchini Tanzania mwezi wa 10, na baada ya hapo, baada ya wiki moja watakwenda kurudiana katika nchi ya Misri. Ni mchezo mgumu na ni kisiki kigumu ambacho klabu ya soka ya Azam watakwenda kukutana nacho kutoka kwa mafarao ya nchini Misri, Pyramids. Fahamu kikosi cha timu ya soka ya Azam ambacho kimeanza siku ya leo, basi golini alidaka Mathias Kigonya, namba 2 Nicholas Wadada, namba 3 ni Bruce Kwanga, 4 ni Dani Amoy, 5 ni Lusajo Mwaikenda, 6 ni Sospeter Bajana, 7 ni Ismail Azizi, 8 Salum Abubakar Sure Boy, team captain, na namba 10 ni Rogers Kola, 11 ni Paul Katema, namba 10 ni Salamani Idu Suleiman Nado. Fahamu wachezaji wa akiba kulikuwa na golikipa namba 2 Salula Hamana, kulikuwa na Manyama, Abdalla Sebo, Domayo, Neva Tigere, Mudasiri Yaya, Ayubu Lianga na Mbombo. Hicho ndicho kikosi cha timu ya soka ya Azam ambacho siku ya leo kimeweza kuikunyuga Horseed ya nchini Somalia bao 1-0, na sasa watakutana na Pyramids kutokea nchini Misri, moja ya mechi kubwa ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Hebu dondosha maoni yako kwa hicho alichokifanya Azam, unawapongeza kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.